Sasa unatazama hivi, nikitoka kwenye mkutano wale wasakosi watakuwa hawajanisubiri, hawajafika kweli. Yaani una mawazo. Sikiliza, Mungu ni mwaminifu. Hii statement ambayo nakwenda kuiongea sasa hivi unaweza usikubali, ila ukaiamini. Kuna siku utanitumia ushuhuda. Kuna wakati hata huo mkopo ulioingia uliingia kijinga. Tuko sawa? Shetani anakudanganya na kuambiaje? Kwa sababu uliingia mkopo huo kijinga, hata ukimwomba Mungu hata kusaidia kupata pesa ili ulipe. Leo na mimi nakwambia, shetani anakuambia uongo. Mtoto wako wa kuzaa akakamatwa ameiba kuku wa mtu, akaja akakimbilia nyumbani kwako, wanahitaji kumpiga mapanga, unawaambia Mtani wangu mmoja anaitwa Kimaro ananiambia, mchungaji, anakuja mtoto anakimbia eti ameiba, anakimbia anakimbia, kabla ya kumficha namuuliza umeiba ngapi? Ukisikia tu laki, mwambie rudi. Sema ficha mtu aliyeiba kuanzia milioni kwenda juu. Milioni, mwambie ingia. Sikiliza ndugu zangu, narudia hili. Unajua tumemfanya Mungu kama mzee mmoja katili hivi ambaye ameshika kiboko amekaa kwenye kiti anasubiria tu ukosea afanye nini? Akuchape. Sio design ya Mungu tunayemtumikia. Nenda mwambie Mungu, nimekosea, nisamehe, nionyeshe njia, natokaje hapa? Mungu atakuonyesha njia. Akikuonyesha njia ukitoka, usirudie tena. Mshike mkono jirani yako, mwambie usirudie tena. Sikiliza, mara nyingi sana ukiona mtu amekaa mahali ameshika kama huyo alivyoshika kichwa namna hiyo, jua katika ubongo kuna vikao. Ukiona tu mtu amekaa ameshika tama hivi, jua kuna nini? Kuna vikao. Sasa samahani, kuna tama za aina. Ukiona mtu ameshika shavu, ina maana zaidi ya moja. Maana ya kwanza, huenda ana huzuni. Maana ya pili, huenda anatafakari. Kwa usije ukaona mtu amefanya hivi ukaanza kumtabiria ovyo. Acha mpaka akuambie. Ila ukiona mtu ameshika tama upande wa juu namna hii, maana yake kuna kamzigo kichwani, kama ingeliwezekana katoke nikapunguzie kwenye huu mkono, kangetoka, lakini ameendelea kushika. Nakupa habari njema. Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ni mzigo gani ambao unakulemea? Yeye atakupumzisha. Chagua mwenyewe ni mtazamo gani ambao unakwenda nao. Chagua mwenyewe. Kuna bwana mmoja anampenda sana, anaitwa Sir Winston Churchill. Anasema, mtu aliye hasi huona ugumu katika kila fursa. Mtu aliyechanya huona jawabu kwa kila ugumu. Kama hujaelewa punga mkono, nitarudia. Sawa sawa, narudia tena. Mtu aliye hasi huona ugumu katika kila fursa, ila mtu ambaye ni chanya katika ubongo wake, yeye huona jawabu kwa kila ugumu. Jiwe kubwa liko hapa, mlete mtu ambaye ana mtazamo hasi, kwambia tuache tu, ni kubwa, tuondoke. Mtu chanya anatazama, anakwambia tutafute miti, magogo makubwa, tuchome moto, tutafute nyundo, tuponde. Wewe kwa nini hujatoboa mpaka leo kwenye maisha yako? Hata biashara unayofanya unainenea vitu vibaya. Sijui nitatoboa. Haya, tuone. Ngoja tu nijaribu. Biblia inasema asiyefanya kazi asile. Sasa nitafanyaje?
Itashuka saa ngapi? Na sikilizeni, kuna ile habari kila wakati unatamani ukutane na mzee wa kanisa, mwinjilisti akuombee. Nikwambie leo, hata kama akuombee kiasi gani, kama hujabadilisha mtazamo, ni sawa na mtu anayechukua maji anaweka kwenye ndoo iliyotoboka toboka, yatatoka tu. Angalia Daudi anavyosema. Daudi kabla ya jambo lolote alikuwa anajibariki yeye. Ngoja nikupe mfano wake. Hakika wema na fadhili zitafanya nini? Siku ngapi? Unaelewa maana ya wema? Yaani Daudi anajitamkia, anasema mimi ni mtu wa vitu vizuri vizuri. Haleluya. Lakini anasema mimi ni mtu wa kufadhiliwa. Hamjaelewa vizuri. Nenda mkaangalie jamaa kabla hajafa. Dhahabu iliyotumika kujenga hekalu ambayo Suleiman alitumia, hakukusanya Suleiman. Ni yule mzee. Yule mzee dhahabu zinakuja na zingine hakuomba mtu, walikuwa wanamletea. Watu wanasikia tu Daudi, tukamsalimie. Huendi, yaani huwezi kwenda kumsalimia mfalme na mikono mitupu. Alafu kwanza unaangalia status yake. Jamani, tuongee tu kweli, tuache unafiki. Mtu anamiliki benzi, unampelekea zawadi ya 10,000. Inawezekana kweli? Yaani unaanza kuwaza hivi mtu nimpelekee? Daudi ndivyo alivyokuwa. Sasa unaweza ukasema mchungaji, maana yake ni nini? Huwezi kuombewa na kubarikiwa kama wewe unajilaani wewe wenye. Umeshajiita mtu wa shida na majina ukajiwekea matatizo. Unaulizwa vipi, unaendeleaje? Kila kukicha heri ya jana. Mtu akikuuliza unaendeleaje, mwambie Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mbona nakuona bado unatumia baskeli? Mwambie mimi mafanikio yangu hayapimwi kwa vitu nilivyo navyo, yanapimwa kwa nani niliye naye. Huyo nikiwa naye na kila kitu. Haleluya. Badilisha mtazamo. Haleluya. Samueli wa kwanza 31 fungu la kwanza. Sikia haya maneno. Basi Wafilisti wakapigana na Israeli, nao watu wa Israeli wakakimbia mbele ya Wafilisti, wakaanguka wameuawa katika mlima wa Gilboa. Jamani, hiyo ni habari njema au ni habari mbaya? Kwa sababu ya woga wa mtu mmoja. Angalia fungu la pili. Wafilisti wakamfuatia sana Sauli na wanawe. Wafilisti wakawaua Yonathani na Abinadabu na Malkishua wana wa Sauli. Fungu la tatu. Tena vita vilikuwa ni vikali sana juu ya Sauli, na wapiga upinde wakampata, hata akafadhaika sana kwa sababu ya wapiga upinde. Woga unampata kiasi kwamba anashindwa kabisa hata kujitetea. Kuna video moja nimeshindwa kuonyesha kwa sababu sijajua nani aliitengeneza ili nipate mamlaka ya kuonyesha hadharani. Ni mnyama ambaye tumemzoea sana, wanaliwa sana na simba, wanatembea wengi makundi, tunawahitaji wale nyumbu. Nyumbu alikuwa amekamatwa na simba, huenda mmeiona hiyo video wakati fulani. Nyumbu unamwona kabisa ameishiwa nguvu kabisa, ametulia pale chini. Yaani hata mimi nilivyomuona nikasema simba anakula